Makambi Unyanyembe 2024. Nitakwenda na familia yangu, nitakwenda na familia yangu, nitakwenda na familia yangu. Hivyo wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa hotuba wa kipindi chetu au wa sikukuu hizi za vibanda, karibuni sana katika hotuba katika jioni ya leo, na hapa tutaenda kupata wimbo wa Kristo tayari kwa kukaribisha wahudumu na kisha kuingia moja kwa moja katika hotuba kuu. Karibuni sana.
Wimbo namba 211. Moyoni, moyoni, ingia moyoni Yesu. Njoo leo, njoo kukaa, ingia moyoni Bwana. Moyoni, moyoni, angaza moyoni Yesu. Ng'aa leo siku zote, angaza moyoni Bwana. Tusimame, wimbo namba 12. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, tunakuja kwako tena kuisikia sauti yako jioni ya leo. Njoo unene nasi, tuko tayari kusikia kwa jina la Yesu, amina.
La tisa nalo linasema, Musa akajibu, tunakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na mabinti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Twende kwa Yesu, mimi nawe,
njia tonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Wetu wa tatu.
Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Asante Yesu kwa kuwa ni mwema na fadhili ni zako ni za milele. Ni kipindi cha mwisho mara baada ya vipindi tangia asubuhi. Umetuwezesha kuwa na nguvu na afya, jina lako litukuzwe. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aweze kuwa mnenaji mkuu na msikilizaji mkuu. Tufanye na mioyo miepesi ili tuweze kuipokea neno lako na tuifanyie kazi, na ile siku utakaporudi tuimbe haleluya katika paradiso kuu. Tunaamini utakuwa nasi kuanzia sasa mpaka mwisho wa vipindi vyote katika jina la Yesu, amen.
Roho Mtukufu, njoo sasa, ingia ndani, niwe mtulivu kusikia neno la Mungu, kwani kuna mengi yaharifu ibada leo. Simu, minong'ono vimeteka mioyo ya wengi. Roho Mtukufu, njoo sasa, ingia ndani, niwe mtulivu kusikia neno la Mungu, kwani kuna mengi yaharifu ibada leo. Simu, minong'ono vimeteka mioyo ya wengi. Niwe mwabudu mtulivu, ibada yangu ipokee, nisitoke nilivyo, neno likanibadilishe. Niwe mwabudu mtulivu, ibada yangu ipokee, nisitoke nilivyo, neno likanibadilishe. Ndugu nakusihi, liwe ombi letu pamoja, sote tutulie, Bwana azungumze nasi. Heshima na kicho vitawale nyumba ya Mungu. Yeye hupendezwa na wanyenyekevu daima. Ndugu nakusihi, liwe ombi letu pamoja, sote tutulie, Bwana azungumze nasi. Heshima na kicho vitawale nyumba ya Mungu. Yeye hupendezwa na wanyenyekevu daima. Tuwe waabudu watulivu, ibada yetu ipokee, tusitoke tulivyo, neno likatubadilishe. Tuwe waabudu watulivu, ibada yetu ipokee, tusitoke tulivyo, neno likatubadilishe. Tuwe waabudu watulivu, ibada yetu ipokee, tusitoke tulivyo, neno likatubadilishe.
Baba mwema, tunakushukuru tena, tunahitaji kuisikia sauti yako jioni ya leo. Njoo tena uzungumze nasi na tuko tayari kusikia. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Musa ameondoka Misri pamoja na jeshi la Bwana, na jioni ya leo somo linasema kaeni ndani yangu. Familia zinahitaji kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Familia zinatakiwa kukaa ndani ya Yesu. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Natamani tuangalie mambo machache lakini ya msingi kwa ajili ya familia zetu katika jioni ya leo. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 8. Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa nini? Na Baba yangu ndiye kulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lifanyeje? Lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya nini? Ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Ninaomba nikutie moyo na nikwambie hivi mpendwa, ikiwa familia hazitokaa ndani ya Kristo, hakuna mafanikio yoyote, yawe ya kiroho au yawe ya maisha kila siku. Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Akae ndani yangu mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Mstari wa 6 anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtafanyaje? Mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Yesu anasema yeye ni mzabibu, Baba yake ni mkulima. Ikiwa sisi tulio matawi ya mzabibu tutakaa ndani yake, tutapata mafanikio. Na fungu la 7 anasema tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, tumwambie lolote, yeye atafanyaje? Atatutendea. Nia ya Yesu anatamani familia, washiriki, baba na mama, watoto wote wakae ndani ya Yesu. Na ndio maana hata Ufunuo 3:20 anasema, tazama anasimama mlangoni, nafanyaje? Nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye. Kusudi la Kristo, anatamani washiriki tukae ndani yake. Ikiwa kanisa halitakaa ndani ya Kristo, hakutakuwa na mafanikio yoyote. Mafanikio yoyote miongoni mwa wana na binti za Mungu yanategemeana na kila mshiriki anavyokaa ndani ya Kristo. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mpo? Mbona tunaachana? Mafanikio yote yanategemea namna tunavyokaa ndani ya nani? Ya Yesu. Ikiwa familia zitakaa ndani ya Kristo, ikiwa kila mshiriki atakaa ndani ya Kristo, mafanikio yatakuwa makubwa sana. Ikiwa hatutakaa ndani ya Yesu, tutanyauka na hatimaye tutakusanywa na kutupwa motoni. Unapokaa ndani ya Kristo unaendelea kuchipuka. Nimesemaje? Unaendelea kuchipuka, unanawili, maana yeye anakutengeneza. Ikiwa tutakubali kukaa ndani ya Yesu, maisha yetu hayatabaki kama tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima kutakuwepo na hatua za mabadiliko ya maisha ya kiroho kwa kila muumini, kwa kila mshiriki, kwa kila kiongozi, kwa kila familia. Familia nyingi zimedumaa kiroho, washiriki wengi tumedumaa kiroho kwa sababu hatuna mahusiano pamoja na chanzo cha nguvu za kiroho ambaye ni Kristo. Ikiwa washiriki watakaa ndani ya Kristo, watainuliwa katika viwango vya juu vya Ukristo. Ikiwa idara na viongozi wa idara watakaa ndani ya Kristo, shughuli zao zitakuwa na ufanisi. Ikiwa familia, baba na mama na watoto watakaa ndani ya Kristo, upendo utakuwepo katika familia. Ikiwa viongozi watakaa ndani ya Kristo, kazi ya Bwana itafanyika kwa ufanisi. Kukaa ndani ya Kristo kunaleta mafanikio ya kiroho, na ndio maana Yesu anasema akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Faida za kukaa ndani ya Yesu. Nimesemaje? Namba moja, ikiwa utakubali kukaa ndani ya Yesu, Yesu anasema utazidi kusafishwa, yaani yeye atazidi kukutengeneza kila itwapo leo. Atakusafisha ili uzidi kuzaa sana, nawe utazidi kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Faida ya pili, tukikaa ndani ya Yesu tutadumisha mahusiano naye, na Mungu pamoja na yeye watakaa ndani yetu. Namba tatu, tukikaa ndani ya Kristo tutakuwa na ufanisi mkubwa katika maendeleo ya kazi zetu na maendeleo ya kazi yake. Kila ambacho wachungaji wamekitamka hapa ni matokeo ya washiriki kutokukaa ndani ya Yesu. Ikiwa utakubali jioni ya leo maisha yako yasalimishe kwa Yesu, mafanikio makubwa yapo. Jambo la nne, viwango vya kiroho vitainuliwa juu. Unajua kwa nini? Maana tutaishi ndani ya Yesu na tutakuwa kama yeye alivyo, maana ameahidi atatusafisha. Kwa hiyo hali zetu za kiroho zitazidi kustawi. Zitazidi kustawi. Faida ya tano ya kukaa ndani ya Yesu, anasema maneno yake yakikaa ndani yetu na neno lake likaa ndani yetu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Anasema hakuna neno lolote litakalotushinda, maana Yesu mwenyewe atayarahisisha magumu yote kwa sababu tuko ndani yake. Washiriki wengi tunapopata changamoto tunakuwa waoga, tunakuwa na hofu, kwa sababu sio kwamba mbingu zimeshindwa kutusaidia, ila sisi hatuna mahusiano na Mungu huyo. Na ndio maana Yesu anasema tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu, anasema nenda uombe lolote, yeye atafanyaje? Atakutendea. Namba sita, ikiwa tutakaa ndani ya Yesu, kanisa litafikia viwango vya juu vya mafanikio, maana kila mshiriki atakuwa amekaa ndani ya Yesu, na hivyo Yesu ataliunganisha kanisa kwa pamoja. Yesu ataliunganisha kanisa kwa pamoja, maana kila mshiriki yuko ndani ya Kristo, na sisi kama viungo vya mwili wa Kristo atatuunganisha pamoja. Jambo la saba, upendo wa Mungu utadhihirishwa ndani yetu, maana tutakaa katika pendo lake. Migongano mingi inayotokea nyumbani, migongano mingi inayotokea katika familia, migongano mingi inayotokea katika kanisa ni matokeo ya Wakristo wengi kutokuwa na upendo wa Kristo. Tukikaa ndani yake atadumisha pendo lake ndani yetu. Namba 8, tabia zote chafu zitaondoka. Haleluya! Maana ameahidi atatusafisha. Tabia zote chafu zitaondoka ndani yetu, maana hatutaitumikia dhambi tena, bali ni Kristo ndani yetu. Na ndio maana anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe nini? Kipya. Ya kale amefanyaje? Tazama ni mapya. Yeye atakusafisha ili ya kale, utu wa kale uishe, alafu uweze kuwa mtu mpya. Faida ya tisa ya kukaa ndani ya Yesu, Kama tukikaa ndani ya Yesu, kila jambo tunaloona tunalomuomba Baba atatupatia kwa jina la Yesu. Ukiwa ndani ya Kristo, kila neno utakalomwambia Baba atalitenda kwa jina la Yesu. Una jambo lolote nyumbani, mwambie, yuko tayari kukutendea ikiwa utakubali kukaa ndani yake. Jambo la mwisho, mbingu, nimesemaje? Mbingu zitatukuzwa kwa ajili yetu, nasi tutazidi kuwa wanafunzi wa Kristo kweli kweli, maana tumejisalimisha mikononi mwake. Kukaa ndani ya Yesu na neno lake likikaa ndani yetu kuna faida kubwa kwa kila mshiriki. Nami wito wangu jioni ya leo, kubali kukaa ndani ya Kristo. Ni wangapi wanasema, Baba, nisaidie nikae ndani yako ili maisha yangu yaendelee kuboreka na kwa ufanisi mkubwa sana katika maisha yangu ya kiroho? Tusimame pamoja nami tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, unatamani tukae ndani yako na unasema pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Tusaidie kukubali kusalimisha maisha yetu kwako. Akina baba wasalimishe maisha yao kwako, wakae ndani yako. Akina mama wasalimishe maisha yao wakae ndani yako. Vijana na watoto na mabinti wajisalimishe wakae ndani yako. Viongozi tujisalimishe tukae ndani yako. Kila mtu atakapojisalimisha, unasema ndipo tutazidi kuzaa sana. Lisaidie kanisa lako na kila mmoja kujisalimisha mbele yako. Neema yako na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikakae juu yetu tangu sasa na hata milele. Ndivyo tunavyoomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana wa kukomboza maisha yetu. Amen.